Kawaida yangu mimi ni kuwaleteni masomo wapendwa, ambao wote mlio subscribe katika chaneli yangu YouTube. Jina ni Dr. Kapilima na leo nimerudi tena baada ya kukaa kwa muda kimya. Sasa nimeamua kuwaleteeni masomo mfululizo kwa mfululizo. Tunachokiona hapo ni dawa kama mnavyoiona bado ipo kwenye mfuko, ina maana ndio imefika kutoka kijijini. Kama nilivyowaambia dawa zangu mimi nafuata kijijini. Kwa hiyo zimefika kutoka kijijini na hapo bado sijaifungua. Hiyo dawa nimeandika Komoro lakini inaitwa Likomoro. Dawa hii ina mchanganyiko wa dawa zisizopungua 5. Kazi yake kubwa dawa hii ni nini? Hii inasimama sana kwenye mapenzi, ndio kazi kubwa kabisa kwenye mapenzi. Dawa hii matumizi yake ni kupaka tu sehemu ya siri, sehemu husika. Kama ni mwanamke basi unapaka ukeni, kama ni mwanamme unapaka katika uume wako. Basi utapomwingilia mwanamke, sisemi mimi, siongei mimi, lakini utapendwa zaidi, utathaminiwa zaidi, hadi vya uvunguni atakupa. Na kama we mwanamke ndio umepaka, basi mwanamme atakaye kuingilia atakuja kuongea mwenyewe. Hii ni dawa ambaye ukipata dawa kama hiyo, wazangu Wasukuma wanajua, ukiwaambia Likolomo, Likomoro, Msukuma atakujua tu hii ni dawa gani. Basi unaweza ukatafuta asali mbichi ile, ukatafuta na sukari, ukaisaga mpaka iwe nyeupe, ukachanganya pamoja asali, sukari na hii dawa, basi ukawa unaitumia kwa namna hivyo, unatiania kwa jambo lako lolote. Ninakuomba kama wewe ndio mgeni mara yako ya kwanza leo kuweza kufungua peji yangu na kuweza kufuatilia, basi naomba ubonyeze kitufe chekundu hiko ambako imeandikwa subscribe. Moja kwa moja utakuwa umeungana na YouTube yangu na utakuwa unapata masomo yote ambayo yanaingia. Lakini usisahau kukomenti, kulike na kushare kwenye magrupu mengine, kushare kwenye social media zote, ili watu waweze kupata elimu, waweze kujifunza. Mwalike na mwenzio aweze kuja kutazama. Kama nilivyowaambia, ninapatikana Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam hapa ndizo ofisi zetu zilipo, lakini Morogoro kule Kilombero, Mlimba ndio nyumbani, Malinyi Sofu Majiji ndio nyumbani, huko ninapatikana. Lakini kwa wale ambao wapo mikoani na nje ya nchi, kawaida tunazungumza kupitia njia ya WhatsApp. Tunazungumza na tunajua jinsi gani ya kuweza kusaidiana. Kama ni dawa basi unatumiwa, kama ni mambo mengine tu basi tunakuwa tunajua jinsi gani ya kuweza kufanya. Usisahau kucomment na kulike. Pia unaweza ukanifollow Instagram Halidi Kapilima. Pia unaweza ukaenda katika blog yangu kaandika kapilima.blogspot.com. Pia kule ukaenda kujifunza mengi, na usisahau kusubscribe katika blog yangu. Kule utajifunza mengi, utajua mengi, kwa sababu kuna vingine ambavyo nashindwa kuvitumbukiza huku, kule navitumbukiza. Kwa hiyo utaweza kwenda kujifunza mengi. Lakini ukafollow, ukalike ukurasa wangu unaitwa Maarifa Yangu Facebook, lakini pia grupu zangu Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima. Lakini unaweza ukafollow, ukanifollow Facebook Khalidi Kapilima, tukawa tunaendelea kuwasiliana. Lakini kwa WhatsApp namba 0653868559, 0653868559, 0763220257, 0673220257. Pia unaweza kanitafuta katika email yangu khalidkapilima@gmail.com. Ya, unapatikana hivyo. Lakini pia na katika email nyingine kapilima59@gmail.com, huko pia unaweza kanipata. Basi kwa mawasiliano mengi zaidi tunaweza tukazungumza. Niwatakieni siku njema, dawa hiyo ifanyieni kazi.